Mungu sana kwa ajili ya neema ya wokovu na badiliko jingi linaloendelea kwenye mwili, kwenye akili, kwenye fahamu, kwenye mawazo, kwenye mwili na kwenye hisia zangu. Namshukuru Mungu sana. Nataka nizungumzie kwa uchache vile ambavyo kujizini kunaharibu akili ya mtu na kujikuta ni mtu ambaye akili haishikiki, kwa sababu ni kitu ambacho unaanza mwanzoni ni kama ni burudani fulani hivi, ni kama ni burudani ambayo imekuepusha na mengi, imekuepusha kuwa na mahusiano, imekuepusha kwenda kujirahisha kwa wanaume ama wanawake. Lakini kwa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo unavyozidi kujiona kwamba hapana, huu ni utumwa. Lakini ni utumwa ambao hauoni namna ya kushinda, huoni namna ya kuacha. Ila Mungu aliyenisaidia mimi anaweza kukusaidia na wewe. Kwa sababu ni upumbavu ambao kwanza unaweza kusema walau hata mimi mwanzoni wakati sioni nitavukaje kwenye ujinga huo, nilikuwa naona wana unafuu ambao sio pengine hawatumii njia hiyo kutosheleza miili yao, pengine wapo kwenye mahusiano moja kwa moja. Nilikuwa nawatamani sana. Lakini ndio hivyo, naogopa kuwa na mahusiano kwa sababu wananisifia na wananipenda kwamba nimeokoka na mpenda Mungu, mimi sina ujinga ujinga, sina tabia za kutembea tembea na wanaume au kujipendekeza pendekeza kwa wanaume, ila mimi moyoni wakati hali ni mbaya. Basi ni hali ambayo ilienda kwa muda mwingi kidogo, wakati sioni nitatokaje, na ni kama ni nauli 200 au ni kama hamna nauli, kwa sababu wewe ni muda wote tu ukisikia mwili unachemka chemka, unakuta akili limeganda, haliwezi kufanya kazi yoyote mpaka ufanye ujinga ndo mambo mengine yaendelee. Basi hakuna haja ya kwenda mtaani kutafuta mwanaume wa kuzini naye, popote tu ulipo ni kutafuta chocho, basi umemaliza ujinga, kazi imeendelea. Ila baada ya hapo unakuta ni moyo unauma kwamba hivi mimi kweli hakuna njia nyingine ya kuishi, hakuna msaada mwingine, yani mwili wangu maisha yatakuwa ndo haya haya au itakuwaje huko mbele? Basi cha kwanza kabisa ambacho kilikuja kunisaidia mimi ni maombi. Na nilipoingia kwenye maombi nikasema, Mungu naomba unisaidie, mimi ni mwovu sana. Mimi nimekosa sana Mungu, mimi nisamee Mungu. Hii kichwa mbona hakishiki? Mbona hakielewi? Mimi nifanyeje? Mungu nirehemu, Mungu nisamee. Mungu nisamee, uovu Mungu nisamee, huu ni uovu sana. Sikujihesabia haki kusema kwamba kama Mungu unavyokuta anasema mimi sijawahi kuzini, mimi namshukuru. Ni kweli sawa, hujawahi kuzini, lakini zile hali ambazo unajikuta nazo ukilala usiku, zile ndoto ambazo unaota usiku, mwingine anakuwa hajui kama anakujizini, lakini kila akilala usiku anaamka amejizini, anaota amejizini, anaota amezini na wanaume ambao hujawahi hata kuwapenda walau hata yani hujawahi hata kama ni kichaa. Akili inakupeleka unakuta umeota ndoto ulikuwa na mtu fulani ambalo yani limnyama sio limnyama, limdudu sio limdudu, na unakuta haupendi, lakini ufanyeje ili uepuke hayo maisha? Basi ni Mungu alisaidia. Nikiingia kwenye maombi nilikuwa nasema Mungu ni rehemu, Mungu nivukeje hapa, na nikapitia mitihani kadhaa. Mara ya kwanza wakati nimekuja kikosi kazi nimefanya ibada 2 3 na kwa hapa kama sirudi ugonjwa huu, usirudi ujinga huu, ndo ugonjwa wa kansa ya maziwa. Nikapona, nikakauka, nikakuta ndani ya wiki moja nimeweza kuoga mwili mzima tena maji ya baridi bila kuogopa vidonda vile vitakuwaje. Nikakuta nimevua nguo, nimevua brazia, samahani kwa neno hilo, ila ni nguo tu za wanawake sawa. Nimevua haijatoka na ngozi, damu hazijamwagika, basi nikaona hapa nimepona. Nikasema sirudii tena. Mtihani wa kwanza ambao nikutana nao ni usiku, nimelala na binti akaanza kujizini. Najua pale sana nilikuwa nataka pengine tuanze kusagana au na mimi nirudie tena nifanye huo ujinga, lakini nikasema Mungu sirudii. Nikajifanya nimesinzia, naona nilikuwa sijaokoka vizuri. Nikajifanya nimesinzia ili niendelee kusikiliza anavyoendelea kufanya ujinga wake. Ila baadaye Mungu akanipa tu rehema zake, nikapigwa na usingizi, nikakuta kumekucha, sema hey, leo siku imepita sijajizini kabisa. Mungu nashukuru sana. Tena kabisa nimelala naye, Mungu nimeokoka. Nimeenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, nikasema siji kuongea kwamba mimi nilikuwa jizini, bora niseme wanaoshuhudia kama nilikuwa mzinzi, lakini nilikuwa jizini. Nitasemaje mimi kitu kama hicho? Basi siku zimeenda zimeenda, wokovu unavyozidi kuingia, nikajikuta hukumu inazidi kuwa ndani. Kabla ya hukumu tena mara nyingine nikalala na mtu ambaye sikumdhania kabisa, nikuta naye usiku tena akaanza kufanya huo ujinga. Na moyoni mwangu nikawa na hukumu kwamba mimi ndo sijawasaidia, kwamba mimi Mungu amenisaidia niweze kuwasaidia na wengine. Kama sisemi nani atawasaidia? Mungu amenisaidia mimi tayari, ameniweka tayari Ili niweze kuwasaidia kwa njia zile zile ambazo alinisaidia, kwamba vile unavyokuta mwili kama ueleweki eleweki, ufanyeje? Ita Yesu, jitenge na mazingira yanayokupelekea ujinga huo ufanye, jitenge na mazingira ya upweke upweke, yani wewe muda wewe yani uwe busy na Mungu. Kama upo kwenye ibada, muda mwingine wazo likikujia wewe ita Yesu nisaidie, amka, jishughulishe na chochote, soma Biblia, omba, fanya kazi yoyote, usijilaze laza tu bila sababu. Basi nimevuka sana, namshukuru Mungu. Kwa hiyo na wewe unaweza. Na mimi kama nilikuwa siamini kwamba inawezekana na nimeweza, hata wewe unaweza. Nisema kabisa kwamba nilipitia mitihani mara mbili, mara ya kwanza na mara ya pili, kwamba kweli nitarudia tena au nasema tu mdomoni, ila moyoni mwangu nikasema Mungu, nimeamua kubadilika. Na mpaka sasa naendelea vizuri sana. Na watu wale naamini Mungu ataendelea nao kuwasaidia. Mwingine nilijaribu kuongea naye baada ya kutoka pale, kuona moyo wangu kabaki kuugua, nikaja nikaongea naye, anaendelea vizuri na yeye. Mwingine huyo kwa sababu hajaokoka, hatujaonana tokea pale, hatujawahi kuonana. Lakini mwingine huyu wa pili, huyu amesaidika sana, nafurahia sana hatua yake katika Bwana sana. Basi kujizini ndivyo kushika akili ya mtu. Unajikuta kuna muda akili inasimama. Huwezi kufanya kazi yoyote mpaka ufanye ujinga. Huwezi kuwaza wazo lolote jema mpaka ufanye ujinga huo. Lakini Mungu alinisaidia mimi, anaweza kukusaidia. Kikubwa tu fungua moyo. Penye nia pana njia. Mungu akupe kuweza baada ya kusikia maneno haya. Mtoto wa simba ni simba, Maranatha. Amen.